Familia, one family. Kama wewe ni kijana na umewacha wazazi wako bali ama mko na wao hapa, kuja huku, jumuika na vijana wengine, taka kuwa mmoja wao. Na kuna mambo mawili nimekuja kurealize imeharibu kanisa hili for the shortest time ambayo nimekuwa nikiongoza hili kanisa. Moja yake ni kutokuhudhuria ibada jinsi inaitagwa aje? Vile inavyo stahili, eh? Sivyo? Unakuta mshirika anakuja leo na sio kazi, na unakuta ya kwamba umuthi njiguire kuhuruka. Yaani leo nilisikia tu kupumzika. Unapumzika majuma mawili matatu matano, unakuta tumekoroga kanisa na unaendelea kusema ya kwamba kanitha witu. Kwani hii kanisa iko na chenga? Kwani ushirika wa Mungu uko na chenga jameni? Na kwani niulize, lakini ni kwa upendo, eh? Kuna vile unaweza piga Mungu chenga? Bwana asifiwe. Hii kutohudhuria kanisa jinsi inavyofaa imetufuruta nyuma sana. Mimi nitawaomba washirika mkubali, please. Ebu understand the word please. Nikukusihi. Ebu kutohudhuria ibada. Okay, ninaelewa kuna wale wako na a genuine reason. Sina shida. Lakini wewe wa kuchoka asubuhi unasema, jiwile danogerera. Nilisikia nikiwa mudhaifu. Ebu acha hiyo kastori. Ati ukiulizwa na auntie na uncle unataka tutembee kwako lini, unawaambia Sunday. Sunday saa 2 mkuwe mumefika. Nitakuwa tayari nimechija na nimepika chapati nikiwagojea. Unapatiana appointment ya wageni Sunday, masaa ya ibada. Mwathani arogocwo. Ebu achanane na hii masaa na muwe committed kukuja kwa nyumba ya Mungu. Na msiwe mnagojea ebu wajenge tutakuja. Ebu wakoroge, nikiwakibaliza kukoroga tutakuja. Let me tell you, sisi huenda hatutakuona, lakini our God jina yake anaitagwa judge. So yeye ndiye anafanyanga waamuzi katika anga ya kiroho. Na then kwa nyumba ya Mungu, ni nani alisema kuna chenga? Bwana asifiwe. Si hiyo ni mazungumzo yenye inafaa kuzungumzwa na pastor? Si pastor anafaa kuzungumza hivyo? Bwana asifiwe. Amen. Vijana, leo tuko na mkutano na nyinyi tena, kama vile tulikuwa na mkutano Sunday, tukasema ya kwamba leo lazima this year lazima tulainishe mambo. Ninaona kwa maeneo haya tuko na uwezo mkubwa sana wa kuharvest vijana wengi sana. Kwa hivyo lazima tujipange ili wasikuje wakute watu ambao sio organized. Hata wamama lazima tujipange, hata wazee, hata Sunday school lazima tujipange ili tuonyeshane picha ya watu ambao wamejipanga. So nikiona ya kwamba ofisi fulani haifanyi kazi vizuri, mimi sina budi kukuita na nikuambie kama hauwezi ondoka, tuweke mwenye ataweza. Hello? Bwana asifiwe. Kama leo ningetaka tukutane, leo ninashukuru sana Betty amekuja. Ningetaka kwa sababu I came to realize Betty ni mzuri sana, lakini akikosa other support, akikosa other, ofisi yake ikikosa kuwa na ile kushikamana kuzuri, atafail tu. Bwana asifiwe. Hiyo tu nimeongea kama pastor. Na wageni wetu mtuvumilie. Ni leo tu tuko na mafumbi. Si nimesema 2 weeks time mkikubali kutupatia cement pale, mimi nitawapatia. Si nimewapatia mchanga? Si ndio hii? Niliwaambia nitawapatia mchanga. Pastor Dutere wa kanisa letu la Emmanuel ametupatia kakoto, lakini transport nikagharimia, nikaendea that ballast. Alitupatia ballast, mimi nikatoa 10,000, nikatuma gari ikaendea that ballast. Sasa nyinyi mkakubali kunipatia cement na ile, si mtakuja kukoroga? Kuna haja tuandike watu wa kukuja kukoroga kweli? Si ni nyinyi? Na fundi sasa tuandike mafundi mawili. Bwana asifiwe. Mkanipatia cement, we need 60 bags. Na pesa ya food, na pesa ya kukula lunch.
Mkapatiana hiyo, mimi nitawaongezea another mchanga na niwaongezee another ballast. Sasa nyinyi mkuje mkoroge. Hiyo si imeisha? Pigia Mungu makofi mazuri. Lakini ubaya ni nikiongelesha kanisa hivyo, unaambia ni wao, unasema ni wao wameambiwa. Sio wao, ni wewe. Sema ni mimi. Nikisema ununue bag ya cement pale, si waabii, ni wewe ninaambia. I was expecting mtakuja mniambie, "Pastor, hii ndio message, nimelipa bag of cement there." Sasa mkiniwachilia hii kazi, nitaweza jameni? Amen. Hey, sorry, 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 ningeendaenda lakini nimejikuta nimeenda. Leo nataka niongee kidogo kuhusu the benefit of being a prayerful person. Ambia mwenzako faida za kuwa muombaji. Hello. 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 Bwana asifiwe. Na kwa sababu tuko katika harakati ya kuomba na kujifunga, jameni, watu wanafanya hivyo ama ni mimi tu niko mbele ya ninafanya hivyo tukiwa na mke wangu? Lakini nimeona kuna juzi, juzi nimekuja maombi hapa 5, nikaona mama amepiga, kuna mama alikuwa amepiga magoti pale. Nikikaa hapo 6 kukiwa na giza, nikaona Ruguru naye ameingia. Nikajua watu wako kwa maombi. Wewe baki peke yako. Amen. Hata vijana, hongera sana. Hongera sana. Kila wakati nikikuja hapa tunaomba na hawa vijana. Aran, kijana wetu wa online, Ochieng, Susan, tupigie Susan makofi mazuri. Imagine Susan anafika hapa 5 ili 6 awe amerudi kutayarisha watoto. Si hiyo ni kujitolea kuzuri sana? Amen. Bwana asifiwe. Hata sasa nimeanza kuona wageni wa maeneo wanakuja maombi asubuhi. We koma tu. Andũ arĩa angĩ mamathe Ngai. Bwana asifiwe. Nataka niongee kidogo kuhusu the benefit of being a prayerful person. Faida ya kuwa muombaji. Lakini kabla sijafika hapo, wacha nianze na kusema the evidence or the evidence that God wants us to be prayerful. Uhakika ya kwamba Mungu anatamani tuwe waombaji. According to the book of Matthew chapter 7 verse 7. According to the book of Matthew chapter 7, leo Biblia itazungumza sana kuliko mahubiri yenye kuliko mimi. Matthew chapter 7 verse 7 inasema ask, tusome sisi wote, one to go. Ask and it shall be given unto you. Seek and ye shall be found. Knock and it shall be open unto you. All these things are types of prayers. Amen. Bwana asifiwe. Na huyu ni Yesu anasema ya kwamba mtafute. Prayers is a way of seeking. Maombi ni njia ya kutafuta. Prayer ni njia ya kubisha. Sijui kama mnaelewa ya kwamba katika anga ya kiroho kuna milango hufungwa. In the spiritual realms there is what we call a locked doors. Milango ambayo imefungwa. And that's why Biblia inasema ya kwamba bisha na itafunguliwa. Maombi ni njia ya kubisha the locked doors. Hello. Bwana asifiwe. So Yesu mwenyewe ndiye anasema tafuteni mtapata. That is evidence that God wants you to be a prayerful person. Mungu akikupatia kabla hujaomba, lakini akasema omba, tafuta, bisha, utapewa. That's the first evidence that God wants you to be prayerful. Another evidence that God wants you to be prayerful is John chapter 14, verse 13 and 14. Thank you, Mr. Dan, kwa sababu ya kupelekana na mimi mbio. Ninataka tusome one to go. Tusome sisi wote. And I will do whatever you ask. Hebu tuende pole pole.
Hapa tukifika kwa ku ask, you add voice. You add voice. Want to go. And I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. Ambia mwenzako uhakika ya kwamba Mungu anataka tuwe waombaji. Bwana asifiwe. Unaona hii ya kwamba tungerudi hapo kidogo. Turudi tu hapo kidogo. Amen. And I will do whatever you ask. This, the word ask. The word ask ni kuomba. Ni kuomba. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba nitafanya, ni Yesu. Huyu ni Mungu anasema nitafanya chochote utakapouliza. Hiyo sasa ni Biblia inakupatia a chance to be prayerful. To be prayerful person. Na Mungu anasema ukisaa niuliza, ukisaa omba, I will do whatever you have prayed. So we have chance to be prayerful. Na unaweza ukauliza Mungu, na kwa sababu kabla Mungu sijakuuliza, unajua ni kwa nini nikuulize na unajua, si unipatie tu. Naye Mungu atakujibu akuambie you have to be prayerful. Lazima ulipie gharama through committing yourself in a prayers. So this is the total evidence. This is the evidence that God wants you to be prayerful. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako Mungu anataka uwe muombaji. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hebu tusome Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah verse 3 verse 3. Nataka nikuonyeshe the evidence that God wants you to be prayerful. Uhakika ya kwamba Mungu anatamani kuwa uwe muombaji. Let's read together. Nisaidie kusoma mtu wangu, nisaidie. One to go. Call to me and I will answer you and tell you great. Hebu tusome tena. Call to me and I will answer you and tell you great and unsearchable things you do not. Amen. Bwana asifiwe. The result ya kuonyeshwa mambo ambaye haujawahi yaona. Amen. The result, kama unataka kupatiwa na Mungu mambo ambayo haujawahi fikiria, mambo ambayo haujawahi waza, mambo ambayo haujawahi imagine or think about, just be prayerful person. Mungu anasema ya kwamba call to me and I will answer you and show you unsearchable things. First of all, the opportunity that you have, the chance that you have, so that God may react, is that you may be a prayerful person. Hii kuwa muombaji ni kuignite God, ni kumprovoke God a react. Ndiposa anasema niko na great things towards you. Niko na makuu ambayo nimekuwekea. Niko na baraka zako ambazo nimekuwekea. But before I release it to you, first of all, call to me. Kwanza niombe nikuonyeshe makuu yenye nimekuwekea. Sasa wewe uko pale pa, ni kwa nini Mungu haunibariki? Ni kwa nini Mungu wengine unawatendea lakini mimi haunitendei? Leo nitakuambia the first step ya kufanya Mungu react in your life is first to be prayerful person. Mungu huonyesha waombaji mambo makuu ambao hawajawahi ona. Mimi nasemanga ya kwamba I'm the evidence. Mimi ni evidence ya kwamba maombi hufanya kazi. Hapa ninasemanga kwa hii kanisa, kama kuna mmoja alipitia kule nilikuwa, kama kuna mmoja alikuwa mfukara kuniliko, ainue mkono juu. Na kwa sababu ya kupitia maombi siku ya leo, Mungu ameniweka mahali juu. Amen.
Let me tell you, people of God, kama unataka kumfanya Mungu areact in your life, areact akuonyeshe makuu, just be a prayerful person. Mungu anasema ya kwamba call to me, tusome sisi wote. Call to me and I will answer. First, the first step after umeomba, first promise ni ya kwamba maombi yako haitapotea. Haitapotea. Wewe omba tu na utoke uende. Lakini Mungu ameahidi kukujibu maombi yako. Ndiposa amesema call and I will answer. I will answer. First promise of your prayers is that God will answer you. God will answer you. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako evidence that God wants you to be a prayerful person. Amen. Ebu tusome ya mwisho alafu tena nikupatie 7 benefit of being prayerful person, then niketi chini. Tusome 1 Peter 3:12. 1 Peter 3:12. Asante, ninashukuru vile tunapelekana. The flow is good. 1 Peter 3:12. Tusome sisi wote. Nisaidie kusoma. For the eye of the Lord are on the righteous, and his ears are attentive to their prayers. Simamia hapo. What is to be attentive? Ebu kaa kama mtu ako attentive. Nataka ukae kama mtu ako attentive. Kitu ya kwanza ni eye contact. Nikitaka kujua ya kwamba munanisikiza is eye contact. You are looking at me. Na nikitaka kujua ya kwamba hamunisikizi ni mnaondoaga macho kwangu. Ukitaka kujua ya kwamba umedharauliwa na mtu, kitu ya kwanza hakubali kukutazama. Ugikanenda kumenya mundu ni akwa assume, mundu ni akwa assume ni efutagia maitho hari we. Eye contact. Ugikanona mundu utarahota gukurora uguo, ukamenya gena kaundu haha ngoro-ini. Ukiona ya kwamba kuna mtu na ni rafiki yako mmekutana na hana uwezo wa kukutazama, eye contact, jua ya kwamba hiyo ni hypocrite, ako na kitu moyoni. Na ukitaka kujua ya kwamba this man is attentive, is looking at, he is hearing me, ananisikiza, kitu ya kwanza ni macho. Macho inakuambia. Ndiposa Mungu anasema my eyes, for the eyes of the Lord are on the righteous. That is first step that God is hearing you. Kitu ya kwanza, haondoi macho kwako. Macho kwako. Hiyo ni kukuambia he is willing to hear you. Kitu ingine ya pili ni ya kwamba he has inclined. Amekutegea masikio. Nataka nikuonyeshe how to tegea mtu mwingine masikio. Kitu ya kwanza, hata mtu huinama kidogo. Mtu huinama kidogo, mtu huinama kidogo. Hello. Bwana asifiwe. Na Mungu anasema ya kwamba I have inclined my ears to you to hear your prayers. That is evidence that God wants you to be a prayerful person. Praise God. Na sijui kama usawahi jua ya kwamba kutegewa masikio saa zingine inakuwaga ni shida. Hata kwa conversation watu kaa wakiambiana nisikize kwanza. Nisikize kwanza. Hata kwa nyumba hii shida iko. Mzee na mke wako na hii shida ya kuambiana kwanza reke nyambe njarie, amba ũthikĩrĩrie, amba ũthikĩrĩrie. Kuna kuaga na shida ya kupatiana masikio. Sikio halipatianago ovyo ovyo. Na ukitaka kujua hivyo, ebu enda useme ya kwamba nataka Ruto anisikize. Kitu ya kwanza utapitia through the protocols? The protocol. Na kitu ingine ya pili utakuwa na what we call time limit. 5 minutes, 15 minutes mumeondokaniwa. Lakini Mungu anasema always, always I have inclined my ears to you to hear your prayers. That is evidence that God wants you to be prayerful person. Lakini mtu mwenye amesikizwa, you are just assuming God. God is listening to you. God has kept his eyes towards you. Lakini wewe unamuassume, hamuongeleshagi. That is a higher level of ignorance. God wants you to be prayerful person. Ndiposa mnaniona every 5, before ifike 5, niko hapa nimepiga magoti. Kwa sababu Mungu anataka hili kanisa liwe liombaji. Hey!
Bwana asifiwe. Na kama si, katika mwaka huu wa 2026, God wants to show you great things, unsearchable things. Lakini there is condition. I know you are not hearing me. You are not hearing me. Ninataka niwaambie ya kwamba mwaka wa 2026, the year of divine elevation, God wants to show you great things, unsearchable things, but there is condition. Call unto him and he will react. He will react. He will react. He will react. In the name of Jesus Christ. May this church be a church full of prayerful people. Ngai witũ arotũtua ahoi. Ngai witũ arotũtua ahoi. Ngai witũ arotũtua ahoi. Tũrohoyaga rũcinĩ gũtanakĩa. Tũrohoyaga mĩaraho. Tũrohoyaga hwaĩ-inĩ. Ngai witũ atũteithie tũgokaga kũraraga kanitha-inĩ tũkĩmatha ũthiũ wake, nĩ tondũ Ngai nĩ abatarĩte nĩ mũndũ ũmwe tu ũkwĩyũkĩrĩria aige nĩ ngũtuĩka mũhoi. Hũrĩra Jesũ rũhĩ rwega. God want to make people to be prayerful person. Oh God, we thank you. We give all the glory. Sema Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kutoka siku ya leo nijaze na roho ya maombi. Chukua mtu mkono wako, just an act of faith. Sema kutoka siku ya leo, because I want to tap great things, unsearchable things, help me to be a prayerful person. This year, the year 2026, the year of divine elevation. In Jesus' mighty name. Pigia Yesu makofi mazuri. In Jesus' mighty name. I wanted to spend only 30 minutes here. Already I have taken 15 minutes. Another 15 minutes. The benefit of being prayerful person. Amen. Na hii nitaisema kwa haraka sana. One is that prayers is evidence of active faith. Of active faith. Mtu mwenye huomba, yeye anaonyeshanaga ya kwamba mimi niko na imani. My faith is active. My faith is active. According to the book of Mark chapter 11 verse 24. Mark 11:24 inasema hivi, before tuwekee. Inasema hivi, therefore I tell you, whatever you ask for in prayers, believe, that is faith, that you have received it, and it will be yours. Tusome pale sisi wote, one to go. Therefore I tell you, whatever you ask for in prayers, believe that you have received it, and it will be yours. Mundu wothe muhoi, njuge na Gikuyu njoke ndaure, nguga na thiomi ithatũ. Mundu wothe muhoi onanagia wĩtĩkio wake wĩ wĩra-inĩ. Mtu yoyote muombaji anaonyeshanaga ya kwamba imani yake iko kazini. His faith is not dead. Lakini mtu mwenye ambaye sio muombaji, it's a way of telling ndiretĩkia. No mundu wothe ta rĩu mũngĩũka kũrĩ niĩ gwĩ Pastor Kim, ũkĩmenyaga ndakora Pastor Kim nĩ akũngũrĩra mũgate na he cukari, no ũgũka tondũ wĩna wĩtĩkio. Ukijua Pastor Kim ukimwendea atakusaidia, you have to come. Lakini ukiwa na that mentality ya kwamba hata nikienda ninajua hatafanya kitu, you will just stay there because your faith telling you that Pastor Kim will not react. The reason why we do approach God, sababu yenye inafanyaga tumwendee Mungu kwa magoti, tunaongea na kitu yenye hatuguzi, tunaongea na kitu yenye hatuoni, ni kwa sababu we have active faith. Active faith. The way to show that your faith is active is through prayers. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba ulizeni mutakacho na muamini. That kuamini kunaonyeshana ya kwamba maombi yako umeyaunganisha na imani iliyo hai. Hello? Hello? Bwana asifiwe. So the rest prayers, the rest faith. Ukajiona ya kwamba wewe sio muombaji, hiyo ni kutuambia ya kwamba your faith is not active. Sasa wewe mtu amekupatia chance, umuite akuonyeshe makuu, and you are there remaining, you are not prayer, you are not praying.
Kwĩna mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũnjĩte, ũhoe, nguonie manene, nguonie ciama, nguhe irathimo. Na you are there reluctant, you are not approaching him. That means you hauamini kile anakuambia, ndũretĩkia. That is why you are not calling him. So kutoomba ni njia moja ya kuonyeshana your faith is not active. Mwathani arogocwo. Hebrews 11 verse 6. Hebrews 11 verse 6. Amen. Amen. Hebrews 11 verse 6. Inasemaje? Tusome sisi wote. 1, 2, go. And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. Acha niwaambie kitu hamjui. This is the word seek God, it's prayers. In another name of prayers. How do we seek God? Tunatafutaga Mungu aje? Tucaragia Ngai atia? Is through prayers. But let me tell you, the only way, njia moja ya kuonyeshana ya kwamba imani yako iko uhai is through faith. Na Biblia inasema ya kwamba without faith it is impossible to please God. Kama unataka kuwa mtu wa kumpendeza Mungu, kitu ya kwanza kuwa na imani. Na njia moja ya kuonyeshana you have faith is through prayers. Ũrĩa ũhoyaga nĩ tuonaga we wĩtĩkio waku nĩ karĩng'a, nĩ mũrũgamu. Amen. Na part hii ingine inasema he who comes, because anyone who comes to him must believe. Sasa listen to this. The reason why kumwendea kwako kwa Mungu, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wage gũthiĩ kwĩ Ngai maita maingĩ nĩ tondũ ndwĩtĩkĩtie. Kwa sababu inasema hivi, because anyone who comes to him, we go to God through prayers. The reason why we are asked to go to God ni kwa sababu hatuamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I have come to realize ya kwamba people have switched off hii message. Nimeona, nimewaambia one day, one way you are communicating is through eye contact. Amen. Are you getting something? Are you getting something? Hebu nione kwa kunipungia mkono. Unajua kuna vile mnaweza kaa nikiwahubiria, you drain me. Another point that you another point, the benefit of prayers is what we call ukiomba, wacha nisome na Kiingereza, then I will tell you through, I will interpret for you. Prayerfulness demonstrate your reliance on God. Prayerfulness demonstrate your reliance on God. Vile unavyoomba, sikiza hii. Vile unavyoomba ndivyo inaonyeshananga ya kwamba wewe you trust, you are relying on God. You are relying on God. Unamtegemea Mungu. The more you are praying, the more we can tell that woman trust on God. So kutoomba, it's opposite. Vile unavyokosa kuomba inaonyeshanaga ya kwamba you trust upon men. You trust yourself. We niwe wĩhokete. Ndwendaga kũũria Ngai kĩũria. Ndwendaga gũthuthuria kĩrĩra he Ngai. We niwe wĩtongoragia. Lakini every prayerful person relies on God. Mũndũ wothe mũhoi onanagia nĩ ehokaga Ngai. Sasa nikuulize, my wife here is here. My wife is here. And a time ananiulizanga hata kale kaswali kadogo sana, kale kadogo sana ananiulizanga. Meaning her trust is upon her husband. Sasa wewe, the reason why you are less in prayers is because you don't rely, you don't depend on him. Unaweza jiongoza tu. So prayers is a way of showing that you rely on God. Wewe wĩhokaga Ngai.
Mwathani arogocwo. Hallelujah. God bless you. Thank you for that good response. Amen. Proverb 3 verse 15. Proverb 3 verse 15 inasema hivi. Nisomeeni tu pale. Huenda pengine sitamaliza all this point, lakini nitafikisha tu pale, nitafikisha tu mahali afu tena niondoke. Tusome sisi wote. One to go. She is more. Amen, amen, amen. Proverb 3 verse 5. Verse 5. Hebu weka verse 5. Amen, amen. Tusome sisi wote. Trust in the Lord. Amen. Biblia imeanza first four is advice. First advice is that trust in God. Another ime discourage is that hii ya mwisho. And run not on your own, usijiongoze. Njia moja ya kuonyeshana ya kwamba you are relying in God is through prayers. Mundu wothe muhoi onanagia nĩ ndĩhokete Ngai nikĩo ndathi kũmwĩra. Mwathani arogocwo. Another point, na nitamaliza na hii pengine kwa sababu singetaka kukaa hapa. Amen. Hello. Hello. Are you there? Are you getting something? Hebu nione kwa kunipungia mkono. Amen. Ambia mwenzako sababu, mwambie sababu inafanyaga niombe ni kwa sababu ninamtegemea Mungu. Amen. Hallelujah. Another benefit of being prayerful person is that a prayerful person is always closer to God. A prayerful person is always closer to God. Okay. Sijui kama usawahi kujua hii ya kwamba kuna mtu ambaye anakuanga amemkaribia Mungu na kuna mtu ambaye ako mbali sana na Mungu. One way to bring you closer to God is being a prayerful person. I will give you an evidence. I will give you an evidence. Proverbs 3 verse Psalms 145. Psalms 145 verse 18. Nikikaribia kutamatisha hapa. Psalms 145 verse 18. Tusome, nisaidieni kusoma. One to go. One to go. The Lord is near. Nyinyi hamjuangi kuweka utamu. Wacheni niwafunze kuweka nini? Ukifika hapo kwa nia, hata kama hakuna full stop, jiwekee yako. Sio full stop, koma. Jiwekee yako. Amen. Ili uweke utamu. Ambia mwenzako Mungu amekaribia waombaji. Na mwenye hakuambii ujue huyo ako kwa kategori ya kutokuwa muombaji. Amen. Mwambie Mungu amekaribia. Changanya na Kiingereza, a prayerful person. Hallelujah. Kama hakusikizi, ambia huyo mwingine. Mwambie God is closer to a prayerful person. E mwena ũyũ kũrĩ ona Ngai. Mwena ũyũ tũrĩ o kuo. Tuko pamoja. Hebu tusome sisi wote. One to go. The Lord is near to all who call on him. The word call, odoa the word call. Ukisikia the word call is being prayerful. Now nataka uondoe the word call, you put prayer. The Lord is near to a prayerful. Nataka uweke hiyo, uondoe the word call kwa sababu is a synonymous. Ni majina siko na maana moja. Sasa nataka tusome. The Lord, tuweze sisi wote. The Lord is near to all prayerful on, to all pray, to all who pray on him. Hiyo Kiingereza ingeleta shida. Tusome tena. The Lord is near to all who pray on him, to all who call on him in truth. Ambia mwenzako kama unataka kuwa rafiki wa karibu. Wa karibu. Wa karibu. Bwana asifiwe. Nataka niwe na watu wawili hapa haraka haraka, Ucheng kuja. Nataka niwe na mwingine chairman kuja haraka haraka. Niwaonyeshe ukaribu ni nini. Ukaribu ni nini?
Here I have a friend called Ochieng from all the way from na huku kwa kina nani. And then I have mwingine wa kutoka kwa Muthende. Ama ni kutoka wapi? Yeah. Yeah. Bwana asifiwe. Both of them, they are my friend. And here I'm center. Mimi niko katikati. But at time unanionaga ninaegemea upande huu. Kila nitafuta unanionaga upande wa Ochieng. Ochieng akisema naenda duka, enda duka, nampeleka. Ochieng akisema ako kwa mabode, kwa mashida, ingia kwa mashida, teremka kwa mashida, na teremka pamoja na yeye. Akisema niko na hitaji na ako na 1000, namwambia nitakuongeza 2000. That is how to be closer to your friend. Now God is saying, I am closer to those who call upon me. Amen. Kama unataka kuwa na ushirika wa ukaribu sana na Mungu, watonya kwa ngoma agatonyania nawe. Waingĩra thĩna-inĩ againgĩrania nawe. Waingĩra magerio-inĩ akaingĩrania nawe. Wathiĩ nduma-inĩ agatonyania nawe. Akorwo nĩ ũkwenda ũtuĩke mũrata wa hakuhĩ kwĩ Ngai, tuĩka mũhoi. Be a prayerful person. Hallelujah. Hallelujah. Amen. May it happen to you in the name of Jesus Christ. May ifanyike kwako katika jina la Yesu. Hebu niwaambieni kitu hamjua. Rĩrĩa ngaigua kanitha ũyũ ngĩgũtha kona harĩa, wakati nitakaposikia hii kanisa nikipiga kona pale, ngaiguaga atumia makiuga, oh, riba sheketa bagandereba. Ngaigua athuri makiuga, oh, Mwathani nĩ tuoka. Oh, hĩndĩ ĩyo nĩ ngacokia ngatho na nĩ ngamenya kũna ndĩ mũtungatĩri rĩrĩa mũgetĩkĩra inyuĩ gũkorwo mũrĩ ahoi. Na rĩkorwo no mũmenye, I wish you can know the secret behind your knees. The secret behind your knees. Kũgera maru Hana ethata ya mĩaka 90, maru magĩtuĩkũra ũthata ũrĩa akĩongithia. Hinya wa ũthata, the power of barrenness, it can only be broken through the neurology power. Hallelujah. Hallelujah. Unaona those hindrances, moritũ macio na thingo icio citũraga cikũgĩtagĩra hinya. If you want to downfall every wall in your life, use this. Use this. Mimi nilikuwa tu mjesi tu, mtu wa koroga, mtu wa kuchimba mashimo ya choo, lakini I used this. Today I'm driving my own vehicle, having my logbook in my house. Haiko kwa bank, iko kwangu. Amen. The power of neurology. Receive grace to be a prayerful person in the name of Jesus. Kama mnataka Mungu akisikia kwamba tumekutana kwa Mountain Movers, Mungu anateremka bila kutumana. Anateremka na malaika wake wakiwa na trumpet. About this church, just let us accept to be a prayerful church. Before we say anything, Mungu atakuwa amesema already I'm here. Before muniite, already I'm here. Receive grace to be a prayerful person. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Stand up with your feet in Jesus' mighty name. Kaeni tu hapo tunapoongozwa nyimbo za maombi. Kujeni tu watu wa praise and worship. Just come over here. Nataka ni release grace. Kuna neema itakuwa inakuamsha asubuhi. Kwina wega wa Ngai. Wega wa Ngai itakuwa inaamusha mtu asubuhi. Inamwambia sasa ukiendelea na kulala kuna kitu itakuangukia. Watu watakuwa na neema ya maombi katika kanisa hili katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Wengi watajazwa na ndimi mpya. Oh, new tongues, new tongues in this house. People will speak with new tongues, with angelic tongues in this house in the name of Jesus Christ. The voice of a crying woman, the voice of a crying man will be heard in this house because the grace of prayers is going to be released in this house in Jesus' mighty name.
I surrender my life.
Rima shadadadabo, shadadadabo, rekatadadadabo.
I surrender.
Thank you, Holy Spirit.
I surrender my life to Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit.
I surrender.
Thank you, Jesus.
I surrender.
I surrender my life to Jesus. I surrender.
I Surrender.
I surrender my life to Jesus. I surrender all.
We surrender.
We surrender our life to Jesus. We surrender all.
I surrender.
I surrender my life to Jesus. I surrender all.
I surrender.
I surrender my life
We surrender.
I surrender.
I surrender.
I surrender my life to Jesus. I surrender all.
Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Eloi ukiponya, nimekutana
Nimekutana
na wewe Yesu,
Thank you.
nimekuona Eloi ukiponya.
Thank you. Thank you. Mwathani Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndungata yaku ĩrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩkĩtie kwamũrwo gĩgatuĩka kĩgongona gĩtheru. Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩrĩra atĩ ndakũhoya nĩ ũkanjigua na nĩ ũkanyonia maũndũ manene marĩa matarĩ monwo ona matarĩ mecirio. Mwathani, ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya nginya ngĩte kĩgongona gĩkĩ ndĩ ndungata yaku ĩrĩa wamũrĩte, nĩ wĩtĩkĩre Ngai Ithe witũ gũtua kanitha ũyũ kanitha wa hoi. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ingĩkũhoya, no ngũhoya ũtonga, no ndigũkũhoya. Ngũkũhoya ũtue kanitha ũyũ kanitha wa hoi, tondũ ona nĩ waiga atĩ arĩa magũkuhagĩrĩria mũno nĩ arĩa magwĩtaga. Ngai, ndakũhoya wĩtĩkĩre kũharũrũkia hinya waku ũtue andũ aya hoi, ũtue andũ aya hoi. Mwathani, harũrũkia hinya waku Ngai. Oh God, Rima shadadadada. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Thank you, Guy. Thank you, Jesus. Thank you, Guy. Thank you, Mwathani. Thank you. Thank you, Jesus. Oh God. Maandĩko maku maroria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 9:17 atĩ atumia arĩa mahoyaga na kĩgi kaĩ mathire kũ? Mwathani, bũrũri nĩ gũthira ũrathira na atumia marĩ o toro, atumia nĩ kũrigwo nĩ kwĩrigwo merigĩtwo. Mwathani, tu atumia aya ahoi, nĩguo ndakũhoya tondũ wĩ Ngai. Tu ahoi Mwathani, maihũrie na roho wa mahoya. Ngai, ndakũhoya ngĩgũthaithaga tondũ wĩ Ngai. Tua kanitha ũyũ kanitha wa ahoi. Jesu, nĩguo ndakũhoya tondũ wĩ Ngai. Thank you, Ngai. Thank you, Ngai. Thank you, Jesu, tondũ ndagwĩta nĩ ũnjiguaga. Thank you, Roho wa Ngai. Thank you, Jesu.
Mungu
Shadabaya.
asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia anajibu. Tunapoomba
Ũgacokia Awa mwega na mũthingu hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Twahoya mũthamaki ũrĩ tha ũigue mahoya Ngai witũ na tũcokerie mũthamaki mwega. Jehova Ngai tũtue ahoi mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ. Tũtue mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ. Ahoi mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ. Tũtue mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ. O ta ũrĩa Jeremia oigire mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ, atĩ narĩ korwo kĩongo gĩakwa kĩiyũra maĩ, narĩ korwo maitho makwa maiyũra maĩ ngĩrĩra nĩ tondũ wa atumia mũthamaki ũrĩ tha. Jehova Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũguo nĩguo twauga mũthamaki mwega. Mĩaraho ĩno mũthamaki mwega tũihũrie mũthamaki ũrĩ tha na wega waku. Jehova Ngai twahoya wega waku mũthamaki ũrĩ tha Ngai witũ. Tũgĩthiĩ kuohora na mũthamaki mwega twahoya Ngai witũ gũtongorio nĩwe. Guoko gwaku mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ reke kũgĩe igũrũ ritũ mũthamaki mwega. Twamatha Ngai witũ reke tuone mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ. Tũmenyagĩrĩre tũkiumagara na tũgĩcoka mũthamaki mwega. Twahoya wega waku mũthamaki ũrĩ tha Ngai ithe witũ. Twahoya kũiganwo nĩ wega waku mũthamaki mwega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na alika Aaron na Roni wakuje waendelee hapo pengine. Grace tutasema tukimalizia, eh? Hatujamalizia na ombi ya Grace. Kwa hivyo